Kwingineko, maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi katika kaunti ya Kilifi wamewatia nguvuni maafisa watatu wa serikali ya kaunti hiyo kwa madai ya ufisadi. Miongoni mwa waliotiwa nguvuni ni katibu wa serikali ya Kilifi Arnold Mkari. Wengine ni afisa mkuu wa afya ya umma Aden Alio pamoja na Bilal Mazoya. Kulingana na afisa mkuu wa EACC kanda ya Pwani Kaskazini ambaye aliongoza operesheni hiyo, maafisa hao wamenaswa baada ya kukataa kutoa nakala za matumizi ya pesa za mradi wa jumba la matibabu lililogharimu mamilioni ya pesa mjini Kilifi. Jumba hilo ambalo limezinduliwa hivi majuzi kutumika kukabiliana na janga la COVID-19 linadaiwa kugharimu shilingi milioni 493 katika awamu ya kwanza, huku awamu ya pili ikitarajiwa kugharimu shilingi milioni 368.
For this investigation on this COVID-19 complex which has been built. They stayed here up to around 4 p.m. All relevant officers dilly-dallying, running here and there, promising they will give them documents. The head of procurement, chief officer health, the county secretary, and at the end of the day, they were insulted and they became looked helpless. But we know very well that as EACC, we are a constitutional body. We have powers under our act, and that's why we felt that we have to come and arrest those ones who have not played their role as accounting officers in their various ministries or departments.
It is an offense under the law for any government officer or any other person whom EACC is investigating and whom EACC has lawfully requested for documents to neglect or fail to provide them. It is against various laws, and you can be charged with various offenses, among them obstruction, and among them failure to provide documents.